Itambulike kwamba Uislamu ndio dini pekee duniani imepambanua na kutofautisha mapambo ya Kiislamu na mapambo yasiyokuwa ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Amini, mapambo ya wanawake na mapambo yasiyokuwa ya wanawake. Lakini pia imetofautisha mapambo ya Kiislamu na mapambo yasiyokuwa ya Kiislamu. Uislamu ndo dini pekee imeweka wazi yepi tunapaswa. Kwa hiyo kuna mapambo yamepambanuliwa kijinsia na kuna mapambo yamepambanuliwa kiimani. Kwa hiyo mapambo ya kiimani ya haramu yametajwa, yasiyo ya kiimani ya kiharamu yametajwa, na kijinsia pia. Dhahabu, neno dhahabu ni pambo la kike, ni haramu mwanamume kuvaa dhahabu ya aina yoyote, ni haramu, na hakuonewa mwanamme. Wanasayansi, wataalamu wa jioloji wanajua hilo. Yaani Mungu hakuwaonea wanaume kuwanyima hiyo pambo la dhahabu. Shida ya dhahabu inavunja viungo, inafanya viungo viwe laini. Sasa mtoto wa kiume ukivaa dhahabu muda mrefu unakuwa laini, na mwanamume anatakiwa awe strong, maanake pia misuli inakuwa legelege, ina uwezo wa kukupunguzia kasi ya nguvu zako katika mwili.
Au kama
Wakasome watu wa jioloji watajua dhahabu inapunguza nguvu kwenye mwili wa mwanadamu.
naona wasanii wengi wanavaa tena wanayajaza shingoni kwelikweli.
Dhahabu kwanza tunazungumzia, kabla hatujazungumzia kivazi gani. Dhahabu yenyewe kama dhahabu ni haramu kuivaa. Iwe pete ya dhahabu mwanamme haramu, iwe cheni ya dhahabu mwanamme haramu, iwe kikuku cha dhahabu mwanamme haramu, iwe chochote cha dhahabu mwanamume haramu. Maanake hata saa ya dhahabu mwanamme hataki kuvaa, bali anaweza kununua ikawa asset. Huruhusiwi kuvaa, lakini inaweza kuwa nini?
Asset, pambo la ndani,
Asset, pambo la ndani, kama vile unavyoweza kuweka pesa benki ambayo ukimaliza mwaka unatakiwa ilipie,
kodi.
sio kodi, unailipia zaka, zakatul mali, kwa sababu mali inayozidi 650,000 kwa pesa ya Tanzania unatakiwa ulipie zakatul mali 10% baada ya kuwa imemaliza mwaka mmoja. Tumezungumzia dhahabu. Fedha ni halali kwa wote. Fedha halali kwa wanamume, fedha halali kwa wanawake, ila vimepangwa mapambo ya kike ni yepi, mapambo ya kiume ni yepi.
Halali ni
Sijui nimeeleweka sawa. Maanake dhahabu inaingia kwenye pambo lililoharamishwa kiimani, kwamba mwanamume ni haramu, mwanamke halali. Lakini fedha mwanamume halali na mwanamke halali. Fedha mwanamume halali, mwanamke halali. Lakini ndani ya mapambo hayo yapo yalogawanywa. Kuna ambayo mwanamke ndo halali kwake na kuna ambayo mwanamume ndo halali kwake. Mwanamke mapambo yote ni halali, akitaka kikuku, akitaka cheni ya kiunoni, akitaka cheni ya mguuni, akitaka cheni ya mkononi, akitaka cheni ya shingoni, akitaka pete, akitaka kutoga hereni, akitaka kipini, akaamua kutoga lipsi, madhari mwanamke ruksa.
halali.
Si nimeeleweka sawa sawa?
Hapo umeeleweka sawa sawa.
Lakini mwanamume kuna vitu kaharamishiwa kwenye hiyo hiyo fedha. Mwanamke vyote halali, fedha na dhahabu, kutoga popote na kuvaa popote halali.
Halali.
Mwanamume dhahabu haramu, mwanamke fedha, mwanamume fedha halali, lakini hapa pete, pete mwanamume halali, pete mwanamume halali, cheni haramu,
Halali, lakini sio adhabu. Ndio haramu.
mwanamume kuvaa cheni haramu, hereni haramu, kishaofu haramu, kipini haramu,
Kipi? Kikuku mguuni haramu.
haramu, cheni ya kiunoni haramu. Madhali ni mwanamume unaruhusiwa kuvaa pete ya kiume au saa, saa ya fedha ruksa, piga hata ya milioni 100, piga saa, sio ya dhahabu.
Pete. Sawa sawa, lakini sio adhabu.
Hiyo ndo sheria ya Kiislamu. Kwenye hizo pete na dhahabu na fedha, wanawake na wanamume wamewekwa katika mazingira hayo. Sasa vijana wetu wengi wa Kiislamu hawa wanamuziki na watu maarufu kama vile
Mwanamuziki Diamond,
watu wa wa sinema hawa wacheza filamu, wengi wao hasa watoto wa Kiislamu wanavaa hereni, wanavaa macheni, wanatoga vipini. Hii ni haramu katika sheria kwao, haiwaruhusu. Kweli wanayapenda hayo mapambo, lakini wanakwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanatoka kwenye misingi ya dini yao, wanatakiwa wajiangalie upya. Siku ya Kiyama ipo, kifo kipo, Mungu tutarejea kwake. Na kimsingi katika maisha, angalia akhera yako,
Sawa sawa.
usifanye tu kwa sababu ya ujana. Ujana unapita, ujana una muda.
Sawa sawa.
Hakuna mtu ataishi ujana kwa miaka 50 mfululizo, hayupo. Ujana nafasi yake ni michache tu, 16, 17 mpaka miaka 48, 50, 55, kesi imeisha. Kuanzia 60 unaanza kushuka mashavu. Mimi na miaka 55 leo, lakini tayari kuna watu wakinyoa shule sasa umri umeenda.
Kilomita kimezidi.
Kilomita zimeshasoma nyingi. Sasa niseme tu ujana una nafasi yake, lakini Mungu ana nafasi yake, akhera ana nafasi yake. Vijana wengi wa Kiislamu na waasa wasipende, waache kuvaa mapambo ya kike, kwa sababu Mtume sallam anasema amelaaniwa mwanamume anayejivisha mavazi na kujimithilisha katika wanawake, na amelaaniwa mwanamke ambaye anajivisha mavazi au anajimithilisha katika wanamume. Kwa hiyo mwanamume kuvaa nguo za kike na mavazi ya kike ni haramu. Mwanamke kuvaa mavazi ya kiume na vitu vya kiume ni haramu. Wako watoto wa kike wanavaa suruali, haramu.
Ndio.
Mungu hakutaka wavae suruali. Mungu ana siri. Mwenyezi Mungu ana siri sana. Wanawake wanatakiwa wavae nguo za kuwastiri na si za kiume. Suruali kwao ni haramu, ni makosa. Kama unataka kuvaa suruali, basi vaa gauni refu litakalopita magoti.
Uvalie ndani.
Yes.
Suruali iwe ndani yake.
Umeona Samia anavovaa? Anavaa suruali ndani, nje anakuwa na gauni kubwa. Sheria inamruhusu pale pale, yuko ndani ya stara. Yuko ndani ya stara. Ukitaka kumtukana umtukane tu, lakini pale yuko ndani ya stara.
Ndani ya stara.
Japo kuna watu wanafikiri stara mpaka utie na nikabu. Hiyo ni ziada.
Sheria haijasema.
Si lazima. Hiyo ni ziada. Kama ni kachumbari, kama ni chakula pilau lishapikwa na nyama lakini umetia kachumbari. Kwa hiyo sio likikosa kachumbari huli, wala sio halitaitwa pilau.
Au kijana wa kiume kala pensi mwisho,
Juu ya goti haramu, umekaa umetembea uchi, kwa sababu uchi wa mwanamke ni baina ya magoti na kitovu.
Haramu. Na kitovu cha mwanaume.
Uchi wa mwanamume ni baina ya magoti na kitovu. Kwa hiyo ukivaa nguo inayovuka goti na ukujui ikavuka kitovu, kisheria umevaa, umeficha utupu, umeficha utupu.
hata kama six pack yako kionekana.
Sasa kwenye mavazi, Qur'ani katika sura ya 16 kama sikosei, Mwenyezi Mungu ameeleza juu ya mavazi katika aya 30. Mwenyezi Mungu ameeleza mavazi yako ya aina tatu. Mwenyezi Mungu anasema nyinyi si kama wanyama, tumekuteremshieni kivazi ambako ndani yake kuna kivazi cha ucha Mungu, kuna kivazi cha kustiri tupu na mavazi ya mapambo. Kwa hiyo katika sheria ya dini mavazi yako ya namna tatu. Kuna ya kustiri utupu, kuna ya mapambo na kuna ya uchamungu. Mavazi ya uchamungu ni yale yanayokuweka karibu na Mungu ya kujifunika. Mavazi ya utupu ni yale yanayokufanya ujifunike eneo la dharura. Ndio hilo kwamba mwanamume unaweza kufunika, yes.
Kuanzia hapo mpaka magoti.
Ehe, kwa mwanamume tu, lakini sio wanawake, kwa mwanamume tu.
Sio wanawake.
Alafu kuna mavazi ya mapambo, yale ambayo ukivaa hata mtu asema fulani kapiga vitu vya maana, jinzi nini. Kwa hiyo kutia jinzi haikatazwi. Usilalue lalue tu ikawa na matobo.
Sawa sawa.
Usilalue tu ikawa na matobo. Lakini ndani kuna kilaka afu nje imechongwa chongwa hivi na manyoya.
Haina shida.
Ah, kijana dunda tu, haina shida. Dunda tu, sheria haikubani.
Taswira
Au umetia kapero, umefika muda wa msikitini, mimi singine nimevaa kapero. Wala sio shida, geuza tu ile Mungu usinione nyuma, piga sijida zako nenda.
igeuzie kwa nyuma.
Ukirudi kwenye dhahabu hapo, tunaona wafalme wale wanakaa kwenye viti vya dhahabu, tuna mtu na kiti chako cha dhahabu, na unasema dhahabu inalainisha. Je, ile vipi? Umekaa kwenye kiti cha dhahabu.
Kwanza kuvaa na kukalia ni vitu tofauti.
Okay.
Kuvaa na kukalia ni kitu tofauti.
Vitu
Kuvaa ni ile unakimiliki muda wote, kukalia ni muda. Lakini nyingine tuzungumzie wafalme.
Unajua kuna Uislamu na ufalme ni vitu viwili tofauti.